Kitu kingine kwenye telematics naweza nikakielezea kwa mfano ilivyo sensor, fuel sensor. Fuel sensor ni hii sensor ya mafuta hii hapa hii. Hii probe hii ni sensor ambayo inafuatilizia mwenendo wa mafuta kwenye gari. Hivi vitu vyote ni kwa ajili ya security, yani usalama kwenye vyombo vya usafiri. Sasa hii sensor inawekwa kwenye tenki ya mafuta, tenki inatobolewa afu inazamishwa hii kadiri ukubwa wa tenki. Unaweza ukaipunguza kadiri size ya tenki ilivyo, afu unaifunga mle. Ukishaifunga hii nayo kuna namna unaiconnect kwa kutumia wireless, sababu hii ni ina Bluetooth kwa kuiunganisha na hii GPS. Kwa hiyo sensor na GPS zinaunganishwa pamoja kwenye gari kama lori, ambayo hii kazi yake cha kwanza itakusaidia kujua mafuta yaliyowekwa kwenye gari. Ile mambo bana, dereva tia huko mafuta, we hujui. Hii ukidereva akiadi mafuta kwenye gari unaona kwamba ametia lita ngapi. Kwa hiyo unaona hela uliyompa ina thamani na mafuta uliyompa. Pia hii inakusababishia uone ile fuel consumption ya kwenye gari kwamba gari imechoma mafuta kiasi gani. Itakwambia kwamba gari lako labda imetoka Dar es Salaam inaenda Mwanza imetumia lita kadhaa. Hii inakupa na inakupa pia ratio kwamba kila kilomita labda 100 labda imetumia mafuta lita 20 au lita 30. Hii sensor inakupa hiyo, na pia inakuonyesha yale mafuta ambayo yamekuwa stolen, tunasema fuel stolen, yani yale mafuta ambayo hayajaunguzwa kwenye gari lakini yametolewa. Maanake kama mafuta yalienda gari mahali ikapakiwa ikaibiwa mafuta, itakuonyesha. Na kwa kuwa uzuri inafungwa na hii GPS, maana yake kama gari ikiibiwa mafuta, let's say imeibiwa lita 200, itakuonyesha mafuta yaliyoibiwa na itakuonyesha, kwa kuwa inaungwa na GPS, itakuonyesha location specific ya pale mafuta ambapo yameibiwa na inakuonyesha kiwango kile cha mafuta. Kwa hiyo hii sensor ni muhimu sana kwa ajili ya kufuatilizia mwenendo wa mafuta kwenye gari. Na ukifunga uzuri inakupa pia na history. History itakusaidia kwamba sio muda wote mtu inavyotembea gari, labda una gari yako imeenda Kongo kupeleka mzigo, muda wote upo kwenye simu au kwenye kompyuta unaangalia eti hii gari imeenda inatumia mafuta. No, unaweza ukaacha tu ukawa unaendelea na shughuli zako hata siku 2 uifuatilizie gari kama upo busy. Siku ukaamua tu ukachukua simu yako ukafungua application yake kama unavyofungua tu WhatsApp au Instagram, ukaenda kwenye sehemu inaitwa history, ukaangalia ile history ya gari yako labda ya wiki, ya siku 2, ya jana, ikakuonyesha mwenendo wake wote, ilisimama wapi, ilitia mafuta wapi, ilitembea spidi gani, ilifanya kitu gani, iliibiwa wapi mafuta, wapi ilipanda mlima, yani kila kitu inakuonyesha historia yako ya gari. Kwa hiyo hivi vitu ndo umuhimu wake upo hapo.